Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tulipata majlisi za ndugu zetu kuhusiana na hadithul jariya, na kuna vitu baadhi ya shubha walikuja nazo. Lakini ndugu zangu, tuelewe kitu kimoja kabla sijaingia katika kujibu hizo shubha zao. Majlisi iliyopita mimi nilisema hadithul jariya ni hadithi ambayo haijibiki. Na nikisema hivi nakusudia kwa sababu hawa ndugu zetu wao sio wa kwanza, wapo waliokuja, yani waliokuwepo kabla yao. Hata kuna sufi mmoja mimi namuita Shia, yule anaitwa Sagaf, ana kitabu maalum akieleza hadithul jariya. Mmoja ya uongo aliozungumza akasema hadithul jariya ni muttarib. Halafu ajabu zaidi katika aliyokuja kuyazungumza akasema hadithul jariya ni mursal, na anasahau kuwa mursal kwa ulama, hasa kwa alimamu Shafi'i, na haya ameyataja katika kitabu chake Ar-Risala, mursal ya as-sahabi, tena wale kibar, mursalu tabi'i, wale matabi'i wakubwa, ni hoja. Haya alimamu Shafi'i ameyataja, na hasa pale ile mursal inapoungwa mkono na mursali nyingine au na amali ya wengi katika ulama. Kwa hiyo hadithul jariya ni hadithi ambayo ni mwiba, na Waarabu wanasema la ya'rifu shaukata illa man yuqabiluha. Kwa hiyo sisi hatukusikia kigeni katika kile walichokizungumza, na yale walioyazungumza sisi tuliyabatilisha, kwa sababu walisema kuwa kama hadithul jariya, kama Mtume alimuuliza ule binti aina Allah, mbona kuna pahala pengine Mtume alisema atashhadina alla ilaha illallah? Tukatoa ufafanuzi tukasema mabinti wale walikuwa ni tofauti. Yule binti ambaye Mtume alimuuliza atashhadina alla ilaha illallah, huyu ni mwingine, lakini na huyu aliyeulizwa aina Allah, huyu ni mwingine, na yule aliyeulizwa marabbuki, yule naye ni mwingine. Kwa maanake kila hadithi pale yajitegemea. Na kuna wengine katika wale majaria walikuja, wengine si Waislamu, lakini wengine walikuja wakiwa ni Waislamu. Sasa huoni kama hadithi tayari zishatofautiana? Lakini vile vile ndugu zetu walituambia Mtume alipomuuliza ule jaria aina Allah, Allah yuko wapi? Aina ya pale ina maana ya almakana. Sisi tukatoa ufafanuzi kuwa aina haina maana ya, yani aina ya pale haina maana ya almakana. Kwa nini? Kwa sababu moja ya lawazim za aina ya almakana ni kufuatiwa na min, na ile min ni lazima iwepo. Moja ya sababu ni khaufu al-iltibas, ni kuogopea kutatiza kule kushabihiana aina ya almakani na aina ya almakana. Haya yote tulieleza. Na majlisi iliyopita tulikuja na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo baadhi yao zipo katika Sunan, zingine zipo katika Sahih. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiashiria wazi wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake. Sasa kabla hatujaenda kuzisoma hizo hadithi ambazo zingine zipo katika Bukhari na zingine zipo katika Sunan, tuwasikilize kidogo katika baadhi ya shubuha walizokuja nazo, kisha tutatoa maelezo biidhnillah.
Amekuja tena na madai akidai kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi. Ingawa hapa nataka watatufuatilia vipindi vyetu waelewe kwanza, kuna mahala ndugu yetu huyu huyu ana madai kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, na baadhi ya nyakati pia anadai kwa Mwenyezi Mungu katoka mbinguni, sasa hivi yuko katika arshi.
Kutumia neno mbinguni na juu ya arshi, hizi ni istilahi tu, ni matamko, Na wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu wanasema la mushahata fil istilahi, hakuna ugomvi katika matamko. Kanuni hii haijui kanuni hii yani asiyejua ni mtu ambaye labda si msomi, lakini mtu ambaye ni msomi hii kanuni anaijua. La mushahata fil istilahi, hakuna ugomvi katika matamko. Yani ikiwa matamko yote yatapelekea katika maana inayokusudiwa, hakuna ugomvi katika hilo. Kwa muda mwingine tunaposema mbinguni mbinguni, hii ni kutokana na kule kukithiri kulitumia hili tamko. Lakini hasa makusudio yake ni nini? Makusudio ni kuwa tunakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi yake.
Kwanza tumeanza kuieleza kwa mujibu wa lugha na maarifa.
Naam.
Kisha baada ya hapo tukaja kupiga maneno ya mwanachuoni Al-Imamu An-Nawawi. Hivi ndugu zangu, unataka kunambia hapo ulipo Al-Imamu An-Nawawi katika maana ya dhahiria wanaotafsiri hawa mawahabi, aina Allahu? Hivi unataka kunambia Al-Imamu Nawawi hajui maana ya aina Allahu kidhahiria kama jinsi wanavyofasiri hawa mawahabi?
Anafahamu.
Mlikuja na hadithul jariya mkasema aina ina maana ya almakana, halafu baadaye mkatunukulia maneno ya Imamu Nawawi akisema aina ya pale manake Mtume alikuwa anakusudia kumuuliza ule jaria, ma aqidatuki, ni ipi akida yako? Sasa tuchukue maneno yako wewe au tuchukue maneno ya Imamu Nawawi? Maana klipu zipo kule mlizungumza wenyewe kuwa aina ina maana ya almakana, hali ya kuwa maelezo ya Imamu Nawawi ni tofauti na maelezo yenu. Sasa hapa nani mkweli? Nani ameelewa vizuri ile hadithul jaria? Na hii ni dalili ya wazi, ni dalili ya wazi kuwa hadithul jaria haina majibu yaliyonyoka. Ndio maana kila mmoja akija anazungumza yake kuhusu hadithul jaria.
Kabla ya kuendelea kumsikiliza mwamba huyu nitie nyama kidogo.
Sah.
Al-Imamu Nawawi kasema wazi wale ambao wanaoamini na kuitakidi Mwenyezi Mungu yuko mbinguni au yupo katika juu ya arshi, akasema ni washirikina. Ukimtafuta mshirikina wala usihangaike, anayekwambia Mungu yuko mbinguni mshirikina huyo, lakini pia Mungu juu katika arshi mshirikina huyo.
Sah.
Kwa hiyo ni jambo jepesi, yani ni x-ray nyepesi mno kumjua mshirikina.
Na tunachopinga Mwenyezi Mungu yupo juu katika arshi ni hii tafsiri ndio tunayopinga sisi.
Tafsiri lakini haipo tu
Lakini stawa ala al-arshi, tunaamini sisi vizuri kabisa.
yote
Tafsiri ya hiyo istawa wanaotafsiri mawahabi ndio hiyo, haipo.
na wala haipatikani.
Haipo. Haipatikani kabisa kwa ahli sunnah wal jamaa.
Haya maneno yanawakufurisha mpaka maswahaba wa Mtume, mpaka wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Tunaporejea katika hadithi katika kitabu Al-Bukhari, Bibi Aisha radhiallahu anha baada ya kutuhumiwa kuwa amezini, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya za kumtakasa kuwa hajazini, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kwa zile aya zikaja kumtakasa Bibi Aisha radhiallahu anha kuwa hajafanya tendo la zinaa. Bibi Aisha radhiallahu anha akawaambia masahaba, anzalallahu baraati min fawqi sab'i samawati, Allah ameteremsha utakaso wangu min fawqi sab'i samawati, kutokea juu ya mbingu saba huko Allah akateremsha utakaso wangu kwamba mimi sijazini. Huyu ni Bibi Aisha radhiallahu anha, na hadithi ipo katika Sahihu al-Bukhari. Bibi Aisha asema utakaso wangu Allah ameuteremsha kutoka juu ya mbingu saba huko huko ndio Allah akateremsha utakaso wangu kwamba mimi sijazini. Hii ni dalili ya wazi inayoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake.
Sasa mmemsikia ndugu yetu anasema kisha mtume alipofika na Sayyiduna Jibril pale Sidratil Muntaha, pale ndipo alipoachana baina ya mtume na Sayyiduna Jibril.
Jibril.
Kisha riwaya inasema thumma dana rabbahu, Kisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akamsogelea.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tafsiri hiyo anatafsiri yeye, akamsogelea Mola wake. Unaona hatari? Sio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akazisogelea amri za Mola wake, kwa sababu huko ndipo alipokwenda kufanya nini?
Sallallahu alayhi wasallam. Mola wake
Kupewa amri ya swala tano, kufaradhishiwa swala.
pezi amri.
Sio kasogelea swala au kasogelea amri ya Mola wake. Kilichomchanganya ndugu yetu ni hii dana rabbahu. Sasa wao kwa kuwa ni watu wa dhahiria, wanatafsiri vitu kidhahiria dhahiria, matokeo yake ndio tafsiri za namna hii.
Ndugu zetu wamekuwa wanatanguliza zaidi akli kuliko nakli, wanatanguliza zaidi akili kuliko dalili, na hili ndilo ambalo linawaangamiza na kuwaumiza karibia masufi wote. Yaani mtu akisoma dalili au hadithi au kama ni aya, jambo la kwanza analolifikiria kwanza ni kutanguliza akili yake kabla ya kurejea kwa maswahaba, kwa sababu wao ndio walioishi kipindi cha uteremsho, wao ndio wanajua zaidi ahwali za kipindi hicho, wao ndio mafasaha zaidi, wanamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu waliishi naye. Hadithi hii inasema kama anavyosema sahaba Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam wadana aljabbara, Mtume akamsogelea Mola wake, Mtume akamsogelea Mola wake kwa ukaribu zaidi. Tena sasa riwaya yasema hivi, wadana aljabbara rabbul izza fatadalla fakana qaba qausaini au adena. Mtume akamsogelea Mola wake akawa karibu zaidi na Mola wake kiasi cha upinde. Fakana qaba qausaini au adena. Angalia sasa, Swahaba Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, msimamo wake ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake. Na haya niliyaeleza katika majlisi iliyopita, nikawaambia rejeeni pia Tafsirul Jalalaini katika Suratul Isra. Jalaluddin Suyuti, kuna riwaya Ibn Abbas pale kaiweka. Ibn Abbas anasema Mtume alimuona Mola wake, wadana aljabbara rabbul izza fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Sasa kama Ibn Abbas alikuwa ameelewa kuwa Mtume aliyakurubia majambo sio Mola mwenyewe, kwa nini Ibn Abbas haitakidi kuwa Mtume alimuona Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Kama tafsiri ni hiyo mnaotafsiri nyinyi kuwa Mtume aliyasogelea majambo ya Mola sio Mola mwenyewe, swali la kujiuliza, kwa nini sahaba Ibn Abbas ambaye ndio mfasiri mkubwa wa Qur'ani katika maswahaba wote, kwa nini aitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa dalili hii?
Sasa shekhe, katika kipande hichi hapa mimi naomba pia nimuulize ndugu yangu, kwa sababu kuna ni aya ya Mwenyezi Mungu inasema inasema fa idha salaka ibadi anni fa inni laka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'an.
Sah. Fa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Sah.
Hapa ninapokuwa mimi nimekaa zangu hapa, namuomba Mwenyezi Mungu kwenye majambo yangu, Allah anasema yupo karibu sana na mimi.
Sah. Naam.
Hapa napo je?
Tena fa inni qaribun ala wazni fa'ilin. Fa'ilun qaribun, manake karibu zaidi
Karibu zaidi. Hapa pia inakuwaje? Nakuwa niko juu ya arshi hapo, yani maana yake sasa anataka kuniambia kwa mujibu wa aya hii, nami nitakuwa nimetoka hapa nimefika palipofika mtume kwenda kuchukua, au inakuwaje?
ya arshi. Mtume ndo tatizo hilo la uelewa wa mawahabi.
Tatizo si uelewa, tatizo ni kusoma tu. Majawabu ya swali ambalo mmeuliza ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tupo karibu zaidi na yeye, lakini nyinyi hamuoni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapothibitisha ukaribu kwa waja wake, yeye anajua zaidi huo ukaribu ni ukaribu gani. Sisi wajibu wetu ni nini? Ni kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu zaidi na waja wake, kama Allah aliposema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, sisi tupo karibu zaidi na yule anayekufa, walakin la tubsiruna, lakini nyinyi hamuoni. Sasa kama sisi hatuoni, kwa nini ametuambia yupo karibu naye? Manake wajibu wako wewe ni kuamini tu. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, kazi yako wewe ni kuamini ghaibu tu, huna lingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu zaidi na waja wake.
Kama alimsogelea wakati huo anamsogelea Allah alikuwa wapi?
Alikuwa wapi? Subhanallah.
Kwani sisi tunapoomba dua na wakati tukiomba dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tuko karibu sana, kwani wakati huo Allah anakuwa wapi?
Anakuwa wapi? Na sisi tunakuwa wapi?
Wapi? As-sualu bisuali atil jawab.
Hapa ndio unagundua kuwa madhhabu sahihi ni kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala maadamu amejithibitishia kitu fulani, kazi yako wewe ni kusema sisi tumeamini. Hili swali hawatoweza kulijibu na hakuna sufi yoyote anayeweza kulijibu hili swali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati atadhihiri peponi, kama zisemavyo riwaya, je, atakuwa ametoka juu ya arshi yake au atakuwa ametoka kule ambako masufi wanasema hana sehemu? Ukikosa majibu ukasema sijui, manake hivyo hivyo atakiwa uamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka. Anateremka vipi? Sijui. Uamini hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Yuko vipi? Sijui. Huo ndio msimamo wa watu wa sunna.
Allah.
Tunaanza sasa, tunaanza kwenda kumtazama al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu kinachoitwa Al-I'tiqadu ala madhhabi salafi ahli al-hadith cha bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi.
Tunaanza.
Qal, anasema al-Imamu al-Baihaqi, sikiliza vizuri haya maneno, alafu pima aqida hii ya Kiwahabi na aqida ambayo anayoieleza bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi. Anasema wa fil jumla, na katika ujumla, yajibu an yu'lama, ni wajibu itambulike kwa kila mwenye akili sawasawa, anna istiwa Allahi subhanahu wa ta'ala laisa bistiwa i'tidalin an i'wijaj wala istiqrarin fi makanin. Anasema lazima itambulike kwa mtu mwenye akili sawasawa, annastiwa Allahi, ya kwamba kule kustawi kwa Allah subhanahu wa ta'ala laisa bistiwa i'tidal, haina maana ya kunyooka baada ya kuwa akapinda, an i'wijaj, baada ya kuwa kapinda. Kwa maana ukisema stawa ala al-arsh ukasema amenyooka au amestawi katika arshi, haina maana ya kusema sasa ndio kanyooka baada ya kuwa alikuwa amepinda.
Kapinda.
Haina maana hiyo kwa mujibu wa bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi.
Al-Baihaqi.
Katika watu wa sunna, kuanzia ulama au kuanzia mtume mwenyewe mpaka maswahaba mpaka matabi'i mpaka kina al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, wote wanakubaliana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake. Na tukisema juu ya arshi, hawa ndugu zetu masufi wanakuja na kasumba moja, kutaka kuchafua uhalisia wa ukweli. Watakwambia hawa wanasema eti Mwenyezi Mungu amekaa, hawa wanasema eti Mwenyezi Mungu ni jismu, ni mwili, hawa wanamjalia Mwenyezi Mungu upo ndani ya kitu.
Hawa wanasema Mwenyezi Mungu yuko na hududi, yuko na mipaka. Maneno ambayo ni kadhbun waftira, ni uzushi. Wanawachuoni wanathibitisha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi yake, lakini hawaelezi kuwa amekaa, wala hawaelezi kuwa amesimama, wala hawaelezi kuwa ameitadili, wala hawaelezi kuwa amesujudu, kwa sababu hilo halikusemwa ndani ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yeye amesema Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, mwingi wa rehma juu ya arshi yake amestawi. Sasa amestawi vipi? Sisi hatujui. Na ndio maana Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala alipoulizwa na yule mtu mmoja, kaifa stawa, Mwenyezi Mungu amestawi vipi? Imam Malik akamwambia alistiwau maalum, kustawi kunajulikana. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu, haya maneno ni ya Alimamu Malik. Tukimsema Imam Malik ni mwalimu wa Alimamu Shafi'i. Anasema istiwa inajulikana katika matumizi ya lugha, walkaifu majhulun, lakini namna ya kustawi ndo hatujui. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kuwa Allah amestawi vipi ni uzushi. Kisha Imam Malik akasema huyu mtu atolewe katika msikiti wangu. Sasa maimamu hawa, Imam Malik alikuwa anakubali kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi yake, na aje huyu shekhe na huyu mwenzake watuthibitishie, je, Imam Malik anasema kuwa Allah hana sehemu? Na sufi yoyote aje atuthibitishie kuwa msimamo wa Imam Malik ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hayupo juu ya arshi yake, kwa sababu maneno ya Imam Malik yamepokelewa tena yanakaribia kufikia katika haddu tawatur kwa ule wingi wa wapokezi wake. Anaulizwa Imam Malik kuhusu kustawi kwa Allah, anasema Allah amestawi, lakini namna ya kustawi kuwa amekaa, amesimama, hilo sisi hatujui, na kuuliza jambo hilo ni uzushi. Huyu ni Imam Malik bwana.
Sasa jiulize swali, hivi ni kweli al-Imamu al-Baihaqi hajui maana ya maneno haya?
Anafahamu.
Kwa nini anasema si katika utaratibu huu anayotafsiri Wahabi huyu pamoja na wenzake katika akida hizi za tajsimia za kumtia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwili? Imamu al-Baihaqi anakataa, anasema Mwenyezi Mungu hana makani.
Maneno ya Alimamu al-Baihaqi yanakataliwa kwa sababu yanapingana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile na maneno ya maswahaba na maneno ya matabi'i. Tukirejea katika Musnad ya Imam Ahmad, na hadithi hii tuliisoma katika majlisi iliyopita na leo naisoma tena, na hadithi hii utaikuta vile vile katika Sunani ya Abu Daud, lakini vile vile hadithi hii utaikuta katika kitabu Tauhidi cha Ibn Khuzaima. Na ndugu zangu, nikimsema Ibn Khuzaima kwa sisi Shafiia tunamuita ni Imamul Aimma, yani ni mwanachuoni mkubwa sana katika fiqhi ya al-Imamu Shafi'i, na ndio mwenye kitabu chake kinachoitwa Sahih Ibn Khuzaima. Kuna riwaya kule, riwaya ile ni ya Ibn Mas'udi kama tutakavyokuja kuiona. Sasa tukirejea katika Musnad Imam Ahmad na Sunan ya Abu Daud, hadithi iliyosimuliwa na Abbas ambaye ni ammi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza, hal taduruna kam bu'da ma baina samai wal ardi, hivi mwajua masafa yaliyokuwemo kati ya mbingu na ardhi? Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu. Qalu, masahaba wakasema, la naderi, sisi hatujui. Qala, Mtume akasema, inna bu'da ma bainahuma, masafa yaliyokuwemo kati ya mbingu na ardhi, imma wahidatun au ithnatani au thalathun wa sab'una sana, ni sawa na miaka, masafa ya miaka 71 au 72 au 73. Thumma as-samau fawqaha kadhalika, kisha ile mbingu iliyokuwa juu ya mbingu nyingine ni hivyo hivyo. Hatta adda sab'a samawati, mpaka Mtume akazitaja zile mbingu saba zote. Kisha Mtume akasema thumma as-sabi'a baharun, kisha katika ile mbingu ya saba kuna bahari, baina a'lahu wa asfalihi, juu ya ile bahari, pale bahari ilipo na juu yake. Mtume anasema mithlu ma baina samain ila sama, ni mfano wa masafa ya kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine. Thumma ala dhuhurihimul arshu, kisha juu ya ile bahari inapatikana arshi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baina asfalihi wa a'lahu. Mtume anasema ile arshi pale ilipo, kutoka chini kuifikia ile arshi pale ilipo, mithlu ma baina samain ila sama, ni sawa na kutoka katika mbingu kwenda katika mbingu nyingine. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema baina asfalihi wa a'lahu, pale arshi pale ilipo pale juu, yani ile arshi si iko juu pale, kuna chini na kuna juu. Pale juu kwenda juu ni sawa na kutoka katika mbingu kwenda katika mbingu nyingine, na kutoka ile arshi pale ilipo kuja chini ni sawa na mbingu kwenda katika mbingu nyingine. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema thumma Allahu azza wa jalla fawqa dhalik, kisha Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya hiyo arshi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala fawqa dhalika, yuko juu ya hiyo arshi. Sasa hapa tunapata nini? Tunapata masafa yaliyokuwemo kati ya bahari na ile arshi ni sawa na mbingu kwa mbingu, au ni sawa na ardhi na mbingu. Kisha ile arshi pale ilipo kwenda juu zaidi ni sawa na nini? Na mbingu na mbingu. Kisha Mtume anasema juu ya ile arshi anapatikana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii ni dalili ya wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajagandana na arshi, kwa sababu riwaya hii inaonyesha wazi kabisa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi wala hajagandana na arshi. Na ndio kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thumma stawa ala al-arshi, kisha akastawi juu ya arshi. Kustawi juu ya arshi sio kuwa ile arshi imegandana na Allah subhanahu wa ta'ala. Riwaya ya pili ni maneno ya sahaba Abdillahi ibn Mas'ud, ambao sasa haya yapo katika kitabu At-Tauhid cha Ibn Khuzaima, Imamul Aimma min Ash-Shafi'iyya, lakini vile vile hadithi hii akaiweka katika kitabu chake cha hadithi Sahih Ibn Khuzaima, na si kuiweka tu bali akaisahihisha. Sahaba Abdillahi ibn Mas'ud asema wal arshu fawqa al-ma'i, na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya maji, kama tulivyoona katika hadithi ya Mtume alipokea Abu Daud na al-Imamu Ahmad, hadithi ya Abbas. Na juu ya ile bahari inapatikana nini? Arshi. Na masafa katika haya maeneo yote ni sawa na masafa ya kutoka ardhi kwenda katika mbingu, au masafa ya kutoka katika mbingu kwenda katika mbingu nyingine. Kwa hiyo sahaba Abdullah ibn Mas'ud naye asema arshi ile iko juu ya maji, wallahu fawqa al-arshi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Wala yabqa alayhi shay'un min a'malikum, na wala hayafichikani matendo yenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, chochote kile hakifichikani.
Maneno haya ni ya sahaba Abdillahi ibni Mas'ud. Narudia tena, yapo katika kitabu Tauhid, lakini vile vile utayakuta katika kitabu Sahihu ya Ibni Khuzaima, maneno ya sahaba Abdillahi ibni Mas'ud. Sasa njoni mtuambie kwamba na huyu naye ni Wahabi, anamfuata Sheikh Abdul Wahabi. Muiteni na huyu kwamba ni mujasima, ni mushabbiha, itikadi yake ni sawa na itikadi ya Firauni, itikadi yake ni sawa sawa na itikadi ya Wakristo.
Kwa sababu lau kama anakuwa na sehemu, maana yake anaitegemea sehemu hiyo, na ni jambo ambalo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu kutegemea viumbe wake. Wewe kabisa unaona Mungu anaweza kutegemea viumbe kweli? Na wewe unaamini hivyo kwa maana anategemea sehemu ndio awepo. Hiyo basi huyo Mungu ni dhaifu kwa kiwango gani mpaka anategemea sehemu? Amka ndugu yangu.
Njoo utuletee maneno ya wanaochuoni wetu wa Ahlu Sunna wanaotegemewa, hao mnaowaita mawahabi, anayesema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitegemea arshi. Bali ukisoma kitabu Talbisul Jahmiya cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa juu ya arshi si lazima ile arshi iwe imembeba, sio lazima hivyo. Akatolea mfano kuwa kitu kikiwa chini, kwani kuna ulazima kiwe kimevibeba na vilivyokuwa juu yake? Huu ndo mfano aliopiga Sheikh katika kitabu Talbisul Jahmiya. Yani leo nyumba ya gorofa ndio kwa maana imebeba na vitu vyote vinavyopita juu ya anga? Si kweli. Sasa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aula zaidi. Allah hategemei arshi kwa sababu dalili hazikusema hivyo. Dalili zimetuambia hivi: tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Na hawa wanataka kuchafua taswira ya kile kinachozungumzwa, kwa sababu tunakariri kuyanukuu maneno ya Imamu Malik. Kwa nini Imam Malik alipoulizwa kustawi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hakukanusha? Kwa nini hakusema kuwa Allah hana sehemu? Twamtaji Imam Malik kwa sababu ni katika wanaochuoni wanaotegemewa, bali alimwambia muulizaji kustawi kunajulikana, lakini namna ndio hatujui. Sasa hawa wanachokosea pale wanapoambiwa Allah amestawi, wanafanya upotoshaji wa kuleta taswira ya kitu. Wanakuambia sasa kama amestawi manake atakuwa amekaa, manake atakuwa labda amerukuu. Hizo ni taswira mnazileta nyinyi, lakini neno istawa linajulikana ni kuwa juu ya kitu. Ndio maana Allah akasema Arrahmanu ala al-arshi istawa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuzungumza na viumbe vyake kwa lugha ambayo hawaifahamu, kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Allah anasema ameteremsha Qur'ani ili watu wazingatie zile aya. Sasa aya tutazizingatia vipi ikiwa sisi wenyewe hatujui kinachozungumzwa? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha fasaha ambayo kila mmoja anaelewa. Akasema Arrahmanu ala al-arshi stawa, mwingi wa rehma juu ya arshi yake amestawi. Alishindwa nini kusema ametawala? Kwa nini aseme amestawi? Tena akatumia ala, na ala ina maana ya juu, na neno istawa lenyewe lina maana ya juu. Kwa nini hatumie vitu vyote viwili sehemu moja? Hii ni dalili ya wazi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake.
Muona mtu sasa anasema aina Allah, analeta tafsiri yuko wapi Mwenyezi Mungu? Huyu hajapita katika zile njia za Ahli Sunnah wal Jamaa, na kwa kuwa ametafsiri kwa kumpa upande na kumpa sehemu Mwenyezi Mungu, huyo ni mujassima, huyo ni muattila, huyo ni mushabbiha, huyo ni mumathila katika hali za namna hii.
Tumrejee Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala, ambaye Tunamjua Imamu Tabari, tulianza naye katika safari yetu. Sitaki kusikia makelele huko mbeleni kuambiwa Imamu Tabari hakubaliki. Tushamtaja sana, tukasema Imamu Tabari ndio mufassiri wa kwanza anayetegemewa katika tafsiri. Imamu Tabari anatuambia nini katika kufasiri hizi aya za istawa na mfano wake? Tukianza kabisa katika Suratul Mujadila, qad samia, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa huwa rabi'uhum, na yeye ni wanne wao. Imamu Tabari asema bimaanan, kwa maana annahu mushahidun biilmihi, Allah subhanahu wa ta'ala anawashuhudilia kwa ilmu yake. Wa huwa ala arshihi, hali ya kuwa yeye yupo juu ya arshi yake. Imamu Tabari jamani, tusije tukaambiwa huyo naye Wahabi. Imamu Tabari huyu ndiyo mwanachuoni tegemezi katika tafsiri, kwa sababu huyu ni katika ulama wa mwanzo kabisa kuandika tafsiri, na tulitoa maelezo kuwa kuna tafsiri ya Ibn Majah lakini ilipotea. Kwa hiyo tafsiri inayotangulizwa ni tafsiri ya Alimamu Tabari, na hakuna mtu asiyemjua Imamu Tabari nani. Imamu Tabari asema Allah subhanahu wa ta'ala anakushuhudilieni kwa ilmu yake, wa huwa ala arshihi, lakini yeye mwenyewe yupo juu ya arshi yake. Twende katika Suratu Taha, aya za mwanzo pale. Allah subhanahu wa ta'ala asema tanzilan, Qur'ani ni uteremsho, mimman, kutoka kwa yule ambaye. Hii min ya hapa ina maana ya albidaya, umwanzo, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratu Isra, subhanalladhi, ametakasika yule ambaye, asra biabdihi, aliyempeleka usiku mja wake, lailan, usiku, minal masjidi, akatumia neno min, minal masjidi, maanake ile safari min ilianzia almasjidi alharami, ilianzia pale Makka. Ndio maana ya min, ina maana ya albidaya, umwanzo. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaitumia min, akasema tanzilan, hii Qur'ani imeteremka mimman, min, kutoka. Manake moja kwa moja Qur'ani imetoka kwa Allah huko juu. Mimman, kutoka kwa yule ambaye khalaqal ardha, ameumba ardhi, wassamawati alula, na mbingu. Arrahmanu, ambaye ni mwingi wa rehma, ala al-arshi, juu ya arshi yake, istawa, amestawi. Na tukatoa maelezo kuwa neno istawa ina maana ya kuwa juu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Nuh, fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala alfulki. Allah anamwambia Nuhu, fa idha stawaita, pindi utakapokuwa juu, wa man ma'aka, na wale uliokuwa nao, ala alfulki, juu ya lile safina. Kwa hiyo istawa ni kuwa juu. Yaqulu al-Imamu Tabari, anasema al-Imamu Tabari akiwa anafasiri kauli ya Allah ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, anasema hivi: yaqulu ta'ala dhikruhu ar-Rahmanu ala arshihi, mwingi wa rehma juu ya arshi yake, irtafaa, amenyanyuka, wa ala, na akawa juu. Na irtafaa na ala zote zinawakilisha maana moja, ni kuwa juu ya arshi. Hii ndio tafsiri aliyoitoa al-Imamu At-Tabari. Je, na yeye ni Muattila? Je, na yeye ni Mnaswara? Je, na yeye ni Mkristo? Je, na yeye amekuwa na itikadi ya Firauni? Tukimrejea Abul Hasan al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari ndio huyu ambaye masufi wanajinasibisha kwake. Ukimsikia sufi anasema mimi ni Ash'ari, Wanajinasibisha kwa Abul Hasan al-Ash'ari ambaye alipitia marahili tofauti tofauti, baadaye akaja akatubia, akaandika vitabu vitatu ambavyo ndivyo vitabu vyake vya mwisho. Kitabu cha kwanza ilikuwa ni kitabu Al-Ibana fi Usuli Ad-Diyana, lakini pia kitabu Maqalati al-Islamiyin, lakini pia kitabu Ar-Risalatu ila Ahli Thagri. Tukirejea katika kitabu Al-Ibana mlango wa pili, Abul Hasan al-Ash'ari anasema wa anna Allah ta'ala istawa ala arshihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amestawi juu ya arshi yake, amestawi juu ya arshi yake. Wa anna lahu subhanahu wajhan, na kuwa Mola vile vile ana uso bila kaifin, bila ya kaifia. Yeye ametaja ana uso, sisi tunaamini ana uso, lakini je, uso wake ukoje? Una sura, una nini? Sisi hilo hatujui. Haya ni maneno ya Abul Hasan al-Ash'ari ndani ya kitabu chake Al-Ibana.
Kama Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, maana yake chini ya Mwenyezi Mungu kutakuwa na arshi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ni batin, falaisa dunahu shay'un, chini yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakuna kitu. Mawahabi wanasema yupo juu ya arshi, arshi ambayo ni nini? Ni kitu. Na Mungu yupo chini yake kuna kitu. Sasa hapa ni nani anatakiwa tumkubali? Ni Bwana Mtume Muhammad ambaye anasema Mwenyezi Mungu chini yake hakuna kitu, au ni mawahabi wanaosema Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi?
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anta dhahiru falaysa fawqaka shay'u, wewe ndio wawazi na juu yako hakuna kitu chochote. Wa anta albatinu falaysa dunaka shay'u, na wewe ndio wa ndani na kinyume na wewe hakuna kitu chochote. Ndugu zetu hawa wamefasiri chini yako hakuna kitu chochote, vyovyote itakavyokuwa. Lakini hadithi hii wao wakasema hapa inakuwaje sasa? Kama Mola yupo juu ya arshi na hapa sisi tumeambiwa, Mtume anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, chini yako hakuna kitu chochote. Sisi katika majalis zilizopita tulisema wakati tunajadili ile kauli ya Alimamu Tabari, thumma stawa ila sama, pale tuliweka wazi tukasema uluu za Allah ziko ngapi? Ziko mbili. Kuna uluu wa mulki na kuna uluu wa makani. Hili tumelieleza kwa kinywa kipana. Majilisi ya kwanza tulieleza na majilisi ya pili pia tukaligusia. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anamzungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ufalme wake. Kuhusu nini ufalme wake? Na dalili ya hilo, leo sisi tukisoma katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini wakafanya mazuri, sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza katika pepo, khalidina fiha abada, katika pepo watu watadumu. Swali ambalo tutatakiwa kujiuliza, Qur'ani katika Suratul Hadid Allah subhanahu wa ta'ala amesema huwa al-awwal wal-akhiru wal-dhahiru wal-batinu, yeye ndio wa mwanzo na yeye ndio wa mwisho, wa huwa bikulli shay'in alim. Kama yeye ndio wa mwisho na huku amesema waumini watakaa peponi milele, milele hiyo ni milele ipi? Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye sifa ya kubakia, na huku sisi tumeambiwa peponi tutakaa milele. Kwa hiyo hapa inakuwa kuwaje hapa? Kwa hiyo swali la hapa likipatikana na la huku pia litapatikana, kama ambavyo nyinyi mlisema kuna maswali yanajibiwa na maswali. Kwa jawabu la hapa likipatikana na la huku nako pia litapatikana. Tunapomsoma Al-Imamu Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, yeye anasema Katika kueleza haya maneno anasema albatinu lijamii alashya fala shay'an aqrabu ila shay'in minhu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ni muhtajib, na ndio maana ya neno albatinu. Albatinu maanake ni ndani, ndio maana ya neno albatinu. Sasa Alimamu Al-Khattabi asema albatinu manake ni yule muhtajib aliyefichikana, lakini pamoja na hivyo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu na waja wake. Hakuna kitu ambacho kipo karibu zaidi na kitu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa karibu na vitu. Haya ndio maelezo anayoyatoa Alimamu Al-Khattabi. Sasa hapa hoja iko wapi ya kukanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayupo juu ya arshi yake? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye amesema ndani ya Qur'ani, wa huwa bikulli shay'in alim, kila kitu yeye yuko na ilmu na kitu hicho.
Anakaa juu ya arshi. Ukiwe tunataka tujue anavyokaa, hiyo haitakiwi. Hiyo inatakiwa anakaa tu juu ya arshi. Mambo gani ya namna hii?
Jua tu kama anakaa, lakini anavyokaa haijulikani.
Ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni hatari sana.
Wanasema anakaa anakaa. Sisi tushasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani hakuna aya iliyosema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekaa juu ya arshi yake. Hiyo aya haipo, bali aya zimesema Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake. Suala la kusema amekaa, amerukuu, amesimama, amesujudu, hilo sisi hatulijui. Mazungumzo yetu ni kama alivyosema al-Imamu Nawawi aliposema al-Imamu Malik, alistiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulu. Kustawi ili tamko lajulikanwa maana yake, lakini namna ya kustawi kwa Allah ndio hatujui. Na tukimalizia, tumalizie na maneno ya mmoja katika maswahaba Abdullahi ibn Rawaha, na maneno haya ameyataja al-Imam Ibn Abdul Barri mwenye kitabu chake Al-Isti'ab wakati anafanya tarjama ya sahaba Abdullahi ibn Rawaha. Mmoja katika mashairi aliyoyaimba Abdullahi ibn Rawaha, kwanza huyu ni katika washairi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamina. Maneno ya mshairi katika washairi wa Mtume aitwa Abdullahi ibn Rawaha, asema mimi nimeshuhudilia kuwa ahadi ya Allah ni kweli na kuwa moto ni makazi ya makafiri na kuwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya maji na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi hiyo. Sasa mtakuja kutujibu, na huyu naye ni Wahabi au haya maneno hayakuthibiti? Mimi nataka nisikie hilo tu. Yani lengo langu kuzitoa hizi hoja, kwanza watu waelewe kwamba maswahaba nao msimamo wao ni huu, na kama msimamo wao si huu, twataka tusikie kutoka kwenu. Je, haya maneno yamethibiti au hayakuthibiti? Tuna hadithi kibao tumezitaja na kuna zingine bado hatujazitoa. Nimalizie na kauli ya Zainab. Zainab ni mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi hii ipo katika Bukhari. Zainab ni yule mwanamke aliyetajwa katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala, kisa chake kimetajwa katika Qur'an. Allah aliposema falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Kuna sahaba mmoja alikuwa anaitwa Zaid, alioa mwanamke anaitwa Zainab. Baadaye wakaachana. Walipoachana, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, falamma qadha Zaidun minha wataran, Zaidi alipomaliza haja zake kwa yule mwanamke na kumpa talaka, zawajinakaha, sisi tukakuozesha. Qur'ani yasema hivyo katika Suratul Ahzab. Bibi Aisha radhiallahu anha asema, sijapata kuona mwanamke anayejifahari mbele yangu kama Zainab. Kwa nini? Kwa sababu Zainab alikuwa akiwaambia wake wenzake wale, alikuwa anawaambia zawajakunna ahalikunna, nyinyi mumeozeshwa na jamaa zenu. Wazawajani llahu min fawqi sab'i samawati, lakini mimi Allah ameniozesha kutoka mbingu, kutoka juu ya mbingu ya saba. Min fawqi, juu ya mbingu saba, huko ndoa yangu imefungwa huko. Maneno haya yapo katika Sahihul Bukhari. Zainab, mmoja katika wakeze Mtume, anawaambia wake wenzake, zawajakunna ahalikunna, nyinyi mmeozeshwa na mababa zenu, mawali wenu, lakini aliyeniozesha mimi ni Allah kutoka juu ya mbingu ya saba huko, min fawqi sab'i samawati. Na dalili ya hilo ni kauli ya Allah aliposema, falamma qadha zaidun minha wataran zawajnakaha. Allah sema Zaidi alipomaliza haja zake sisi tukakuozesha. Halafu mnatuambia kuwa Allah hayupo juu ya arshi yake. Sasa twaomba tupate majibu ya hizi hadithi zilizokuwa katika Musnad na hizi zilizokuwa katika Bukhari na ile hadithi ya Jaria pia tunaomba tupate majibu, kwa sababu tumesema majibu yaliyotolewa ni majibu dhaifu. Kauli ya kusema aina ni almakana ni hoja dhaifu. Kauli ya kusema aina ina maana ma aqidatuki ni maneno dhaifu. Kwa hiyo tunataka hoja ambazo ziko wazi, kwa sababu Mtume alimuuliza ule jaria, aina Allah, Allah yuko wapi? Jaria akasema Allahu fi sama, Allah yupo katika mbingu. Mtume akamuuliza man ana, mimi ni nani? Yule kijakazi akasema anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Manake majawabu ya mwanzo yangekuwa ni makosa, hata majawabu ya pili yangekuwa ni makosa, lakini yote majawabu yalikuwa ni sahihi, na ndio maana Mtume akasema hakika huyu mwanamke ni mu'min. Kwa ndugu zangu, eleweni, itikadi ya watu wa sunna ni kuamini kuwa Allah yupo juu ya arshi yake, lakini je, amekaa? Sisi hatujui. Je, amegandana na arshi? Sisi hatujui. Lakini riwaya ambazo tuko nazo zinaeleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, yuko juu ya arshi, kwa maana arshi iko chini. Tumeeleza kuwa juu ya mbingu ya saba kunapatikana bahari, kisha baada ya bahari inapatikana arshi, na masafa ya kutoka katika bahari kwenda katika ile arshi ni sawa na masafa ya mbingu na mbingu. Kisha kutoka juu ya ile arshi kwenda huko juu ni sawa na mbingu na mbingu, na huko juu anapatikana Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotaja katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad pamoja na al-Imamu Abu Daud rahimahumallahu ta'ala.